Mkinilaza ndio mheshimiwa anakuja ndio.
Wanawake wanaruka mpaka magauni yanakuwa kama babu.
Dereva usiwe gari, geuza taratibu huku. Geuza hii. Geuza hii. Geuza hii. Twende kidogo.
Ndio maana kumbe kidogo.
Sasa.
Ingia, anatakiwa ingie.
Mmeshapanda au mmenibaki?
Ingia huko.
Nani? Julius, ungeingia hapa basi ukimbia Bweri na bodaboda pale. Ufike pale Bweri wazuie wote.
Dereva wa gari, samahani kidogo. Asante DJ. DJ, asante. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa Bweri kwa mapokezi haya. Makamanda peoples. Peoples. Mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe ameshafika, magari mnayoona ndio msafara wake. Sasa ninaomba tupeane utaratibu. Naomba tupeane utaratibu sasa. Mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Ninaomba gari ya mwenyekiti ije. Ninaomba gari ya mwenyekiti ije mbele. Ninaomba tusogee mbele. Sogea. Taksi, naomba sogea mbele.
Kwa mwenyekiti wa chama na msafara huu, hakika mmeishi ile kauli mbiu ya vita ni vita ni mura, mko tayari kwa vita. Mlango wa vita ya kisiasa, ya kidemokrasia, ya haki kupitia mikutano ya hadhara imefunguliwa rasmi, na leo mwenyekiti wa chama kwa niaba yetu atakuwepo Mkendo kwa ajili ya mkutano wa uzinduzi. Ninawashukuru sana kwa mapokezi makubwa ambayo umempa mwenyekiti. Sasa mengine tutakwenda kuzungumza kwenye mkutano wa hadhara. Kwa hatua ya sasa, kwa niaba yetu wote, kuna viongozi wa baraza, kuna wajumbe wa kamati kuu, kuna wabunge wastaafu, iko safu kubwa ya viongozi. Tuelekee uwanjani kule, tutazungumza kwa kirefu kuhusiana na mustakabali wa nchi yetu baada ya kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara. Kwa hapa tumpe nafasi mwenyekiti kwa niaba yetu wote, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, kamanda wa anga, karibu mkoa wa Mara, karibu kanda maalum, karibu wasalimie, tuelekee Mkendo. Asante sana.
Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu kwamba ametupa uhai, kwamba tunakutana baada ya miaka 7 ya kifungo. Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kama walifikiri kwa kutuzuia miaka 7 wanaua moyo wa kuipenda Chadema, tunawaambia kwamba Chadema iko kwenye mioyo ya wananchi na ndio sababu mnawaona wananchi. Peoples. Bado hii si Mara naijua. Peoples. Asanteni sana. Vijana wananiambia mwenyekiti, angalia stendi, naambia nimeshaiona. Sasa naomba tuende mdogo mdogo tukatwage cheche kule Mkendo.
Kwa sababu ya matangazo. Rama, tafadhali endelea. Asanteni sana. Naomba mdogo mdogo, hakuna haraka. Mkoa wa Mara tulikubaliana leo ni Chadema Day, si ndio eh? Tulikubaliana leo ni Chadema Day, si ndio? Haya, kwa raha zetu mdogo mdogo. Msikae pembeni. Msikae pembeni ya mwenyekiti, tunataka wote tuwe mbele, picha zipatikane vizuri.
Huyo ndio mwamba wa Tanzania. Piga kelele na vigelegele tafadhali. Weka vidole juu, weka vidole juu tafadhali. Weka vidole juu tafadhali. Makofi na
Chadema. Sijaona James Karoli. Msalimie Mbowe, salamu zake hizi. Bila kumsahau mama yetu Halima Mdee, hongera kwake. Wapi Mheshimiwa Tundu Lissu aingie madarakani. Mungu mbariki. Tunaeleza Chadema.
Mamlaka na majukumu ya kuwa mtendaji mkuu wa chama, nieleze kupitia hotuba hii fupi masuala machache ya kiutendaji.
Kule kwenye yale mahema kuna vijana wanakata kadi za Chadema Digital. Nenda ukapate kadi yako ya kielektroniki pale, utoke mkutano ukasema nimevuna kadi ya chama. Kunja kunja ngumi, kunja kunja. Peoples! Sasa ananikumbusha naibu katibu mkuu kwamba wako ambao